Pesa nitafarani, takosa amani, furaha moyoni. Yeah. Si usiku wala mchana, maisha magumu tunapambana. Kikosa leo, labda kesho ni zamu yako. Michakato akilini yako, changanua kipi utakacho. Mapenzi sumu, pesa sumu, kesho ni yako. Michakato, chakato, chakato, michakato, chakato, chakato, michakato, chakato, muda michakato, michakato, chakato, chakato, michakato, chakato, chakato, michakato, chakato, muda michakato. Pengine mchakato huja kwa changamoto, saliti mapenzi, visa na chuki, mnashindwa kuelewana, kutwa kugombana, michakato.
Ulikuja kuniomba mimi mkopo. Tena na kwa bahati mbaya zaidi pesa zenyewe ulikuwa umemwibia dada yangu.
Maana nataka nifungue.
Sisi wa Afrika.
Sio mambo ya kizungu.
Mambo ya kizungu huko. Unapewa hapa, Unaenda kuangalia nyumbani.
Nyumbani.
Look here Bella, unajua mtoto mmoja kulalamikia kwamba kwenye akaunti yake hakuna hata senti 5. Sasa nani mwingine anaweza kutoa? Kwa sababu anajua password ni mimi na wewe. Sasa kama kule hela hamna na mimi sijaenda kutoa, basi maana umetoa wewe. Na kwa nini utoe hela za mtoto? Kama ulikuwa na shida Bella, utakuwa uniambie mimi, mume wako niko hapa ningekupa. Haiwezekani uende ukachezea akaunti ya mtoto. Maana yangu ni moja, kama kulikuwa na tatizo la pesa Bella, ulitakiwa uniambie mimi mume wako nipo na sijashindwa kuhudumia. Sasa unamtoa hela kwenye akaunti ya binti, hao watoto wana matatizo yao, wana shida zao, wana vitu wanataka kununua. Sasa anakuta empty account, afanye nini? Ndio hicho mwanangu. Lakini najua kwamba wewe ndio umemlea mtoto, najua kwamba wewe ni mama yake sasa hivi. Kwa hiyo sina matatizo na hilo.
Sawa mume wangu, lakini kama nilivyokueleza, mimi nimefanya kwa nia njema kabisa kwa maslahi ya mtoto wetu. Na sikuwa na nia yoyote, nilijua tu tutakuja tutakaa mimi na wewe chini, tutayaongea, tutayajenga. Yaani sikutegemea kama ambavyo ingekuwa hivi.
Sawa, nimekuelewa na hiyo point yako sio mbaya sana. Sasa hela zenyewe ziko wapi sasa?
Hela zipo, lakini sasa tutakaa tutaongea chini taratibu.
Una hakika?
Hamna neno.
Bella, pesa zipo?
Pesa zipo mume wangu, zipo.
Sasa kitu moja. Nakwenda kuitaisha natoka. Nakupa masaa 24 ndio nipata maelezo yote kuhusu pesa. Sawa?
Sawa mume wangu.
Hello? Oh, sister. Sister. Inakuwaje?
Nikusaidie nini?
Nahitaji kujua Jillian ni muda gani hajafika ofisini.
Ukiwa kama nani labda?
Kwani dada yangu mimi na wewe tuna tatizo? Mbona unajibu like kama tumegombana vile?
Hatuna tatizo, lakini naona tu kama unanicheleweshea muda. Ungesema shida yako nini nikusaidie niendelee na mambo yangu.
Anyway, isiyo tatizo sana. Nahitaji kuonana na bosi wako.
Namba yake una?
Hivyo sister, kwa nini unakuwa na majibu ya kishujaa sana? Alafu kwenye hii ofisi wewe ni kama nani?
Kilichokuleta ni kujua mimi ni kama nani katika hii ofisi au kilichokuleta ni Jillian?
Point ni moja. Niambie Jillian yuko wapi? That's it. Ndio ninachokitaka kwako basi.
Okay. Unataka kujua Jillian yuko wapi, si ndio?
Sio jibu, nahitaji hicho tu jibu.
Jeuri eh?
Wewe ni mwanajeshi au ni secretary hapa?
Hayo yote hayakuhusu.
Anyway, basi twende kwenye pointi, tusichoshane basi.
Yupo nyumbani kwake.
Sasa wewe muda wote ulikuwa unazunguka nini kuongea?
Ziggy.
Afu unajifanya unijui, kumbe hadi jina unanifahamu.
Kukujua jina kwani ndo tatizo? Okay, anyway. Jillian yupo nyumbani, anaumwa. Kwa hiyo, ukitaka kujua taarifa za Jillian, unapaswa uende nyumbani na sio hapa.
Niambie, anaumwa nini?
Unapaswa kwenda nyumbani.
Michakato.
Robson.
Ah, bosi. Karibu.
Asante, naona unaendelea na majukumu yako.
Mm.
Ila nina ujumbe wako tena mzuri kabisa,
Mm. Toka wapi tena?
kwa sababu kila kona ninayoingia unasifiwa, nikipita huku unasifiwa. Naonekana ni mtaalamu wa kutengeneza Spanish.
Kwanza bosi, nashukuru sana kwa sababu umeanza kunipa sifa nzuri. Alafu wahenga wanasema bwana, mganga siku zote hajigangi. Kwa sababu kama ningeanza kujisifia mimi hapo, pangeamka kimbembe hapa.
Alafu Robson, nikwambie kitu.
Mm.
Unapokuwa unafanya kitu kizuri siku zote unajua. Kwa sababu wewe mwenyewe kabisa unapokuwa unakifanya, unajua kabisa hapa hichi ninachofanya ni kizuri.
Unajua nini bosi? Mimi naomba nikwambie kitu kimoja. Unajua nimekaa na wewe muda mrefu sana.
Ni kweli.
Ila kuna kitu ambacho sijawahi kukuambia hata siku moja.
Kitu gani hicho?
Hivi unajua bosi, mimi sijawahi kupitia hotel management.
Wewe.
Mm. Yaani hivi vitu vyote ninavyotengeneza, sijui mapishi, sijui nini, vyote amenifundisha mama yangu.
Ah! Hongera.
Nashukuru bosi kwa hilo. Usijali. Mimi nipo hapa.
Kwa ukijisogeza hivi kwa mama, ukidekadeka pale, kumbe unadokoa dokoa.
Ah, si unajua mimi ndo mtoto wake pekee. Kwa hiyo akiwa jikoni mimi siwezi kuwa mbali naye, lazima niwe karibu, nichunguze chunguze nini, naokota moja moja.
Boss, mbona uko huko?
Vipi? Nasubiria chakula.
Yaani nimekupigia simu muda mrefu kweli sikupati.
Oh,
Nimekutafuta ofisi nzima kila mahali sikupati.
pole, simu yangu nimeacha chaji ofisini.
Aha. Sasa mkurugenzi amenipigia simu.
Mm.
Ameniambia itabidi Beatrice akupeleke nyumbani kwake, kuna faili pale ofisini.
Mm.
Uzichukue zote uende nazo nyumbani kwake. Sawa?
Sawa.
Eh. Sasa basi
Kwa hiyo na yani naenda sasa hivi au hadi jioni nikimaliza kazi?
yani ukishamaliza kazi zako, ukishamaliza kila unachokifanya ukishamaliza tu unaenda.
Ah, okay.
Sawa?
Sawa.
Ah, baadaye basi.
Ah, ngoja kwanza. Rudi Mega. Sikia nikwambie kitu, basi wakati huo mimi nakuja ofisini, naomba uende utengeneze zile posters za sabuni zinazobandikwa juu ya sabuni ambazo ziko tayari.
Ah.
Naomba uziweke pamoja. Yule binti aliyekuja siku ile kwa ajili ya kufuatilia bajeti zao kule, nataka aje achukue ule mzigo wote. Kwa hiyo nikute kwenye box wote ukiwa umeweka tayari.
Haina shida bosi. Alafu pia hata ile nani bajeti yao ilishaletwa tayari.
Na sawa. Najua hiyo nafahamu.
Unafahamu?
Eh.
Okay, sawa. Nilikuwa nakukumbusha tu bosi.
Haya, haina shida.
Ah, asante.
Haya.
Baadaye basi bosi.
Haya.
Ah.
Sawa, tukiachana na hayo Robson.
Mm.
Hivi ni nani atakayemsindikiza mama katika safari yake ya India?
Mama, kuna shangazi yetu kule kijijini.
Ah.
Kwa hiyo yule pale ndo amepangwa kuondoka na mama.
Ah. Hata hivyo imekuwa nafuu kwa sababu nilikuwa nawaza kwamba mama atendaje peke yake, alafu wewe ni wa kiume uko hapa, process nyingine hujatimiza.
Bosi, kwanza nashukuru sana kwa yote ambayo umefanya.
Usijali.
Kwa sababu yani issue za passport, safari yote, mambo yote, naamini wewe ndio umekuwa mstari wa mbele kusimamia hili jambo.
Usijali juu ya hilo, ni mambo ya kawaida tu. Sawa, basi nilikuwa naomba ukimaliza hii kazi hapa, wai benki ukatoe zile hela nilizokuandikia kwenye cheki, sawa?
Ah, hamna shida kuhusu hilo.
Mimi ngoja niangalie huku ndani wengine, sawa?
Sawa.
Fanya haraka basi.
Oh, Sabra. Utazeeka kabla ya umri wako. Nini hivyo mawazo hivyo jamani? Halafu umenitoa mkuku mkuku. Ehe, shida gani?
Nimeshtuka. Mambo.
Poa, lakini unanitisha
Sikutishi, kawaida mbona. Ila hujawahi kuniona niko hivi.
kabisa ndo maana.
Mzima.
Mzima.
Shika pipi yako.
Ndio umenitia hizi surprise.
Nimekuletea surprise kubwa sana, hujawahi kuitegemea.
Ah, mda sio kwa mawazo hayo. Ehe, niambie, umenitia nini mama?
Mwenzio mimi nataka nielekee Sweden.
Eh?
Nataka nielekee Sweden.
Haki ya Mungu umenichekesha. Hivi unafikiri Sweden kama unaenda Mwanza, Tabora sijui. Kule nchi za nje mama, nani anakupokea?
Sa nani asiyejua kule nchi za nje?
Wewe huyo? Kistajabu ya Musa kwa kweli ya Firauni anakuhusu.
Mimi kule yuko anko na ndio atakayenipokea. Sio mimi naenda tu ili mradi.
Mbona hujawahi kuniambia kama una uncle Sweden?
Nilishakwambia bana, sema ukumbuke tulivyokuwa hostel sikukwambia hiyo story.
Haya, nimeelewa. Takusindikiza airport. Tunza utatupa. Niambie, mbona bado tu na huzuni kuna kingine? Maana nakujua vizuri.
Naomba usogee hapo, kuna kitu nataka nikwambie.
Yaani tena bwana vya kusogezana hivi bwana.
Okay, fine.
Hivi mimi nakusikiza vizuri.
Kwa kuwa napenda nikwambie hivi basi na mimi nitasimama ili tuelewane vizuri. Kuna issue moja imetokea na bora nikwambie ukweli kabla sijasafiri. Nikisafiri nalo na limenifika hapa, aisee utanilaumu sana. Ni issue inahusiana na baba, mama pamoja na Bella. Unajua mimi ni mpenzi sana wa kusoma storybooks na ulikuwa unajua kabisa siwezi kulala bila kusoma kitabu changu.
Najua mama, kwa kusoma kitabu. Ah, we kiboko.
Sasa namshukuru Mungu siku hicho kitabu kilinisaidia nikajua ukweli. Nilikuwa nashangaa minong'ono minong'ono dirishani kwangu kuna nini? Umenisikia? Ah, kumbe mwenzangu Bella usiku ule alikuwa anafanya nini kwetu? Umbea. Umenisikia? Kuna issue moja alikuwa anamwambia mama kuhusiana na Mama Robson. Kuna dawa inasemekana alimpatia baba. Maskini wa Mungu babangu bila hata kujua kama ile dawa ni mbaya, ni sumu. Akaenda akampatia Mama Robson, akapatwa na matatizo. Sasa mimi
Ha?
maskini wa Mungu sikujua ni kama ile story labda ni si unajua tena hata mimi ni mpenzi wa kitabu sana, nikahisi na wale yaani ni story wanahadisiana pale. Labda hata ya si unajua tena. Kumbe ni story ya ukweli, maana hata baba alivyofikishwa ule ujumbe na aliupokea ule ujumbe kwa mshtuko, ni kama vile na yeye alihusika kwenye kile kitu, lakini kwa kulazimishwa na bila kujua kile kitu anachokifanya. Kiliniuma sana. Kumbe Mama Robson kuna mchezo alichezewa bila hata kujua, maskini. Alafu kibaya zaidi ni mama yako. Ndio maana silipendi lile limama. Silipendi.
Yaani ina maana wewe, si wewe sina, yaani baba yako na wewe mama yako na wewe mamangu kufikia sijui kaenda wapi sijui kafanya. Kwa hiyo kumbe mimi ninavyohangaika nahangaika huku na huku na huku naomba msamaha nawapigia magoti kumbe wanajua. Alafu wao ndo chanzo.
Mungu wangu. Vera.
Serious.
Kama nilikuwa najua hicho ndo utakachokisema, nisingekupigia simu utoke kwako uje hapa nianze kukwambia nini.
Aha. Ah, kikulacho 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 kinguoni mwako.
Na mimi nimekwambia mama yako Vera, sio babangu. Babangu muache.
Kweli kikulacho kinguoni mwako. Yaani sikutegemea kabisa, yani kabisa, yani unajua kwanza siamini, yani unajua siamini.
Vera, niamini. Nilichokuambia si uongo, lakini usimlaumu baba yangu. Babangu hajatenda chochote. Yeye kweli ni dokta maskini wa Mungu, lakini hakujua kama lile limama lina roho mbaya vile.
Yule ni daktari amesomea, ni professional, anajua kwamba hii dawa ni sumu, hii dawa ni ya ukweli.
Najua.
Yaani hili dili ni kwamba wamekubaliana wao, huwezi kuniconvince.
Wamekubaliana, baba yangu naye amekubaliana. Sema mama yangu nazo mama,
Hivi wewe una akili timamu? Unanielewa? Mimi ni mbaya eh? Usinione kila siku ninacheka kwa hapo umegusa pabaya na hili ni gumu kumeza. Limenigusa.
Ila babangu please naomba usimuingize kwenye hizo mada Vera. Ningeenda Sweden sijakwambia ungejuaje sasa kwa mfano. Nimekuambia kwa sababu rafiki yangu tukae hapa chini, tu discuss leo hii tukimalize, nijue hata mimi nitakavyoenda kumuuliza baba akiniambia vizuri nitakwambia wewe si rafiki yangu.
Utajua cha kufanya.
Ha? Vera. Sasa kama nilikuwa sitaki kukwambia hata ni bora hata ningenyamaza.
Ya, ila usiwachie mpaka utoe bili pale.
Hilo halina shida, nitashughulikia vizuri.
Yeah.
Mambo yatakuwa kama vile tulivyopanga.
Ndio.
Lakini kuna jambo moja linanisumbua sana kichwa changu.
Jambo gani?
Kiasi kwamba itakuja kufikia nitachukua maamuzi ambayo ni magumu, na inawezekana pia kila binadamu akashindwa kunielewa kwa nini nimefanya hivyo.
Ah, dokta, kwa nini unaongea kitu hicho? Ha?
Shemeji yako amekuwa ni mtu wa kurudi asubuhi
Oh God.
nyumbani na muda mwingine anarudi mchana. Sasa yani sielewi hili swala limekuwaje, kwa nini amekuwa hivyo?
Wanataka kusema usiku unapinduka mpaka asubuhi mpaka mchana yake sometimes.
Ndio, ndio.
Hiyo ni swala la kutafakari na kujua nini cha kufanya, ila wahenga walisema ukiona kwa mwenzako kunaungua, jua kwa mwingine kunateketea.
Ukiwa na maana gani?
Yeah, umeuliza vizuri sana. Shemeji anapitisha usiku kucha, but at the end of the day asubuhi anaonekana pale, or sometimes even mchana anaonekana pale.
Ndio.
But to me, sijui Bera yuko wapi. Ametoroka kwangu, ameondoka, hajulikani yuko wapi. Sasa wewe unamuona kesho yake, lakini mimi simuoni tena. Imeshapita muda sasa hivi. But worse enough ni kwamba ameondoka na zile pesa za mtoto.
Hili mbona ni tatizo? Kwa nini inakuwa hivi?
Na kutafakari, pamoja na kwamba zile pesa ni nyingi, lakini anachokipata Bera through mshahara ni kikubwa na akingeweza kumfanya awe na tamaa kiasi kile. Tamaa gani kitu namna hiyo?
Yaani kwa kweli unajua mimi yani mpaka sasa sielewi nifanye nini.
No, tulia dokta. Tulia dokta fulani, tulia, jaribu kutafakari. There's something wrong pale nyumbani labda au wapi, lakini ukishindwa kabisa kaa uongee naye. Kwa mwanamke mbora ambaye anapenda na anajali nyumba yake, lazima atajibu kukwambia what's wrong there.
Ni kweli.
Yeah.
Ila katika hilo hata mimi nilijiuliza kidogo kabla sijakufikishia hii taarifa wewe kwamba kuna tatizo ambalo hata nilishakuhadisia pia linahusiana na mimi.
Yeah. I know it, yeah. Yeah.
Lakini hilo nilikuwa tayari nishalipatia ufumbuzi. Yaani tayari nilikuwa nimeshaanza kuchukua hatua ambazo hazingeleta matatizo.
Oh, so at least kidogo hali ilikuwa inakuja vizuri.
Mpaka hali ilikuwa inakuja vizuri kwa kweli.
Okay.
Sasa nashindwa kuelewa.
Sasa no. Just a moment. Oh. Huyu sekretari waziri.
Okay.
Labda ile proposal yangu ilipeleka kule maybe kama aidha imekubaliwa imekataliwa. Ngoja tumsikilize kwanza.
Msikilize.
Yes. I speaking. Yeah. Aha. Kuna nini tena? Okay. Unajua sekretari, mimi ni mwajiriwa, kwa hiyo hiyo kinaambia ni taarifa au ni amri kwangu mimi. La muhimu nadhani nitakimbia aidha kama si leo kesho asubuhi nije hapo ofisini nijue taarifa kamili ikoje na details ikoje kwa ajili ya kwenda huko. Ni hilo tu mama. Haya, asante sana. Nitakuja moja kwa moja hapo. Shukran, shukran sana. Dr. Fan.
Naona kama
Hizi ni habari nyingine kabisa, sio kuhusu ile proposal yangu. Yeah. Unajua mimi nimeajiriwa kwenye hospitali yangu ambayo wewe ndio msaidizi wangu mkuu, lakini bado niko na ajira kule serikalini.
Yeah.
Sasa hii ni taarifa kwamba natakiwa haraka sana niende Kenya kwa ajili ya kazi kule.
Okay.
Yeah. Maybe sababu ya matatizo ya madaktari wa mgomo kule, labda kwa sababu hiyo, lakini naambiwa nitakaa kwa muda kidogo, kitatu kinne hivi kwa ajili kujaribu kutoa huduma kule.
Okay.
Hii ndio taarifa ya mama.
Sawa.
Yeah.
Labda mimi niseme kwamba hongera kwa sababu unajua tupo wengi.
Ndio. Asante sana. Yeah. Yeah, kweli kabisa.
Lakini mpaka umefika kuchaguliwa wewe basi ujue mambo mazuri sana.
Na tu hii sina wasiwasi, wewe upo. Naomba kila kitu kiendelee kama kawaida, lakini kwa sababu bado nakwenda kujua naondoka lini, then tutakaa tuongee vizuri tu.
Yeah. Haina shida.
Naam, naam, naam. Sasa ndio hivi kwa tulivyoongea bwana, jitahidi kukaa na mama uone ikoje.
Hamna shida. Okay.
Yeah.
Nitajitahidi. Nitajitahidi kwa kweli. Kwa sababu hata katika vitu vile ambavyo tulikuwa tunazungumza awali.
Okay. Mhm.
Haina shida.
Dada yako ana tatizo lolote? Maana naona sijawahi kukuona nyumbani kwangu, leo ndo umefika. Karibu. Naomba nikusalimie.
Pastor Raymond.
Naam.
Hivi unafikiri kwamba kila mtu unaweza kumdanganya hivyo? Nina shaka sana na huduma yako. Na nafahamu vilivyo kabisa huduma yako huko kwa ajili ya wewe na familia yako na maslahi yako ya tumbo lako binafsi.
Unamaanisha nini kijana?
Swali zuri sana. Hivi unamwona dadangu ni mjinga? Sadaka anazokupa, sijui mambo ya habari za fungu la kumi, pesa anazoleta katika huduma yako, hakuna anachofanikiwa, hakuna anachofanya chochote cha maana zaidi ya kukunufaisha wewe na huduma yako. Alafu leo unatuambia tu kwamba unafanya huduma ambayo unamtegemea Mungu.
Kwanza ni nakukaribisha sana hapa nyumbani kwangu kwa sababu najua mtu mwema huwa akija kwanza anauliza habari za hapa nyumbani, lakini sio tu
Haina haja ya mimi kuuliza habari za Mungu kuhusiana na wewe.
Okay, basi tuende kwenye point. Mimi siishi kwa sababu ya sadaka za dada yako Jiriani.
Aha.
Jiriani anatoa sadaka, anamtolea Mungu wake, na imeandikwa hata kwenye maandiko kwamba unatoa fungu la 10. Sasa sijui wewe unasema hizo pesa anakula mchungaji. Pesa zile alizotoa kama sadaka amemtolea Mungu wake. Sasa sijui kuna tatizo gani?
Anakula kwa ajili ya kwake fungu la kumi. Hivi unajua kwamba wewe familia yako mwenyewe imekushinda? Mtoto wako mwenyewe Jian yule amekushinda. Tabia zake nazijua A to Z.
Okay.
Na kwa bahati mbaya zaidi ameshaingia mpaka kwenye anga la Jilian. Tena amempatia na kazi.
Sasa kuna shida gani?
Sikiliza pastor.
Kama anafanya kazi kwa dada yako Jilian, kuna tatizo gani?
Na hiyo hata hiyo kazi aliyopewa sasa hivi nakwambia ataipoteza.
Okay.
Kuna watu wa kuwafanyia hivyo, lakini sio mimi.
Michakato.
Mke wa mchungaji daktari unakuja kutoa watoto wadogo mimba. Eh? Hivyo vijisenti vidogodogo vya kutoa mimba vinakusaidia nini wewe? Basi bora ungefanya hospitali mengine, sio hospitali hii ya kanisa.
Wewe una namba yangu ya simu wewe? Kwani usinipigie?
Hebu mtazame ulivyo kicheche. Unasahau kama ndio umenitumia message ya kunielekeza kwamba uko hapa.
Msikiliza kwanza.
Unafahamu kabisa dini yetu ya Kiislamu inaruhusu kufanya chochote. Naweza nikaoa hata nikachukua hata wanne.
Wakati mimi mmoja humu ndani unanishindwa.
Michakato, matatizo, vikwazo na chuki, kosa pesa nitafarani, takosa amani, furaha moyoni. Sio usiku wala mchana, maisha magumu